It's your girl TUERNY. You already know it's Tuerny Unshackled here. Guys, ndo safari yangu ya mziki inaanzia hapa. Nitakuwa na SamMisago TV. Leo tunaenda kuanza interview yetu ya kwanza kabisa, The Switch. Naomba mkeep up na mimi, muendelee kunisupport. Thank you.
Tuko na msanii mpya kwenye tasnia ya Bongo Flava, Tuerny. Umekuwa ukimfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na sasa hivi ameamua kuingia rasmi kwenye muziki. Tutafahamu mengi kutoka kwake, lakini atatuambia pia experience ya kwanza kufanya kazi ya muziki imebadilisha vipi maisha yake, amekuwa akiishi maisha gani tofauti na yale ambayo alikuwa akiishi. Tuerny, mambo?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Siri imefichuka.
Imefichuka, imefichuka kweli kweli jamani.
Siri imefichuka.
Imefichuka ya. Guys, yani mimi naomba tu mnisupport, ndio hicho ambacho naenda kuwaomba. Nimeanza safari yangu ya muziki, niko very excited. Ambacho kinachoenda kubadilisha ni kuongeza tu idadi ya wanawake wanaofanya muziki. Na naenda kuleta changes kubwa sana. Mapokezi mazuri sana, watu wamepokea Siri vizuri. Alhamdulillah, nafurahi, nashukuru na nawapenda sana. Naomba msiniache nyuma, bado nakuja kuwakimbiza kimbiza nyimbo kibao tu za kuwachanganya. Kwa hiyo bado muda ni, yani muda upo, naendelea kufanya.
Kwa nini tuliamua kufanya Siri?
Kwa nini tuliamua kufanya Siri? Kwa sababu ni siri, neno lenyewe siri jamani. Siri bila ya siri I make sense. Kwa hiyo it had to be a siri.
Ilichukua muda gani wewe kukaa studio kutengeneza wimbo huu na nani pia alimsaidia Tuerny kufanya hivyo?
Aliyenisaidia mimi anaitwa Yadi ya Baba Godi, na kuna mtu anaitwa Makodi. David Makodi, producer, yuko pale Mavid Records. Mimi David ndo amenipushi sana na Yadi ndo amenipushi sana, na katika ile nyimbo tumetumia ndani ya siku 2 kumaliza. Na hapo ikiwa mimi ndo nimeanza.
Umewahi kufanya music before? Kwa sababu inaonekana kama ulikuwa una experience kubwa sana na hizi mambo.
Hapana, napenda mziki. Mimi tu mwenyewe nimekaa kimziki mziki, napenda mziki.
Kuna baadhi ya nyimbo za wasanii ambazo sauti yako imewahi kusikika, ni nyimbo gani? Labda kuingiza kisauti tu ulikuwa studio.
Nafikiri vingine tuviache kwa mbalimbali, ila wenyewe wakiwa tayari kuachia mizigo yao, mtanisikia tu, lazima toni yangu mtaijua. Yeah.
Zipo kazi kumbe.
Zipo kazi kama 6 mpaka sasa hivi. Watu tofauti tofauti hapa hapa ndani kwetu sisi wenyewe. Wakaka wakubwa hapa hapa na wadada wawili wakubwa hapa hapa.
Siku hizi mbili tangu umetease kuhusiana na kuachia kazi, maisha ya Tuerny yamebadilika vipi? Kwa sababu kuna vitu vilikuwepo kwenye maisha yako sasa hivi havifanyi tena kwa sababu umeshakuwa mwanamuziki.
Kilichobadilika sana sana, watu wanafiki wamekimbia sana na watu wa ukweli wamebaki wananishika mkono. Hicho ndio kilichobadilika. Basi, ila vingine vyote viko vile vile.
Unafiki kwenye nini? Kuna watu hawapendi unachokifanya?
Nafikiri wameshtuka, wameshangazwa, tishio limeingia mtaani. Kama tishio limeingia mtaani lazima ushtuke. Yeah.
Na hata unfollow mwachezeshea huko kwenye Instagram. Maana ndio inakuwa ndio safari ya kwanza hii.
Watakuwa sawa. Kila mtu atakuwa sawa, mimi na wao wote tutakuwa sawa.
Sawa, uli tease kuhusiana na Diamond, watu wakaongea kwao kwa sababu hiyo ndio siku ambayo alikuwa amepewa pia zawadi. Watu wakamuhusisha Diamond, maswali yakawa ni mengi sana. Kwa nini uliamua promotion ianze kwa style hiyo?
Wala hata haikuwa promotion. Nimejisikia tu. Hivi kwenyewe hapa ninapojisikia hapa, unajua najisikiaje? Nikitoka hapa ni post picha nyingine ya Diamond eti.
Posti tu.
Si nimejisikia? Naandika kipande changu cha siri, nyimbo yangu vizuri, naiweka pale vizuri, nimejisikia.
Okay. Walio tafsiri tofauti na nini cha kuambia mpaka sasa hivi?
Kwanza pale tumeshapiga kule, tumefanya interview, the Switch wote wameona nimechokiongelea. Kwa hiyo hakuna chochote mimi na kaka Diamond. Kwanza ni kakaangu na atabaki kuwa yani kakaangu, na mimi nitabaki kuwa mdogo wake tena mdogo. Kwa sababu
Okay. Sababu inabaki kuwa siri.
Inabidi ibaki iwe siri.
Okay. Mapokezi umeyaonaje? Nimeona video zimekuwa ni nyingi. Mimi nafikiri wewe mwenyewe pia hukutegemea kama Tuerny anaweza kapokelewa hivi.
Yaani ninachoweza kusema ni alhamdulillah, mambo yanakwenda, watu wamenipokea vizuri, sitowaangusha guys, that's all I can say. Siwezi kuwaangusha kabisa yani.
Video ya wimbo lini? Kwa sababu unajua watu wengi wamezoea inatoka audio pamoja na video pamoja.
Video Ijumaa. Nimewapa siri ya siri.
Umejipanga kweli?
Kabisa, video Ijumaa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unatamani kufanya back to back kwa mashabiki zako au unaipa siri muda gani mpaka?
Naenda wapa hivyo. Naenda wapa back to back, back to back, back to back, back to back. I'm super ready sasa hivi, niko tayari ile kinoma noma. Ni kama vile niko nasubiri muda fulani hivi nipate ka kitu fulani. Bye Chobi. Thank you. Yeah, niko nasubiri nipate vitu fulani hivi niwe free mimi nimalize. Kwa hiyo sasa hivi nina hiyo nguvu, nafanya nafanya nafanya, hakuna kitachoenda kunisimamisha mimi nyuma.
Yeah. Sawa, bado unapenda Tuerny atajwe baina ya S2kizzy na Baddest kwa sababu ni historia ambayo pia ilifanya watu wengi waka
Kiukweli mimi naomba tu watu kwanza waache, especially swala la S2kizzy na swala la Baddest ndio kwanza waache kabisa. Yaani mimi ni kitu kingine tofauti. Mimi nishaachana na hivyo vitu muda mrefu. Kwa hiyo waendelea story, waendeleze story, lakini mimi kwa mimi. Shu, shu, shu.
Wewe una sisi imepita hiyo.
Shu, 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 shu. Shu, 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 shu.
Umetoka hiyo. Na namba tumefuta.
Namba? Hivi mimi nimebadilisha namba. Mimi nimebadilisha namba. Unajua mimi kila baada ya mwezi mmoja nikiwa na watu wananisumbua sumbua nabadilisha namba. So iko hivyo.
Okay. Wakae mbali bana na mrembo Tuerny.
Inabidi wakae mbali, unafikiri utafanyaje?
Wasapoti tu muziki.
Yaani kwa hivi ninavyoona mimi wakae tu mbali.
Sawa. Umefurahi sana.
Mimi I'm a very free spirited person.
Unakumbuka nini?
Kwa mimi nachekaga hata muda mwingine nikiwa mwenyewe.
Okay.
Mtu ambaye siwezi kuboeka. I'm never lonely.
Sawa, kuna biashara nyingine ambayo Tuerny inabidi ifahamike ukiachilia muziki?
Kwa biashara hii ninayofanya, naomba kwanza nisiongelee kwanza mpaka itakavyochachamaa ikichachamaa sasa, bwana, ile ndo biashara yake, ile ni biashara yangu mimi. Kila kitu naenda mtindo wa siri tu.
Sawa, kumekuwa kuna competition kubwa baina ya wasanii wa kike. Nafikiri umekuwa ukikutana na tweets zao. Mmoja anasema aweke upande wa wanaume, mwingine anasema tusitishane. Wewe kama msanii ambaye unakuja una nini cha kuongea overall?
Mimi naambia hivi wakae vizuri, wanisikize vizuri, kitakachowakuta.
Tutasimuliana.
Ashu, shu, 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 shu.
Nakubali tu. Wa subscribe.
Huh?
Wa subscribe. YouTube inapatikana vipi?
Oh, guys, please do go subscribe on my YouTube channel TUERNY, na on Instagram nipo pia natumia TUERNY20. Pia ukiingia kwenye Instagram tu pale straight up kwenye bio pale utakuta link yangu ya YouTube. Please guys, do subscribe. I love you.
Napenda sana.
Nakupenda pia.